Kwa watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wanaokaa katika dunia yote, amani iongezeke kwenu. Amani iongezeke kwenu. Mimi nimeona vyema kutangaza habari za ishara na maajabu aliyonitendea Mungu aliye juu. Ishara zote ni kubwa kama nini, na maajabu yake yanaweza kama nini. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi. Mimi nimeona vema kutangaza habari za ishara na maajabu aliyonitendea Mungu aliye juu. Ishara zake ni kubwa kama nini, na maajabu yake yanaweza kama nini, na ufalme wake ni ufalme wa milele, na mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi. Aliyekuwa amepatiwa neema kubwa ya kuitawala dunia, alikuwa na majeshi, alikuwa ni mkubwa na hakuwa Myahudi, alikuwa ni Babylon. Mfalme Nebukadneza akawa na jina kubwa, akawa mtu wa ajabu duniani. Hakuna ufalme uliomshinda, hakuna mahali alifeli, hakuna mahali alishindwa. Kila alikoenda alitawala, kila alikoenda alimiliki, kila alipoingia aliteka nyara. Bwana Yesu asifiwe. Pokea upako huo kwa jina la Yesu. Pokea upako huo kwa jina la Yesu. Pokea upako huo kwa jina la Yesu. Nataka uangalie maneno yake. Mfalme Nebukadneza kwa watu wa kabila zote. Hakuwa anaandikia taifa moja. Watu wa kabila zote walikuwa chini yake. Na hapa alikuwa anaandika waraka utakaosambaa sio tu kwa watu wa kabila zote na mataifa, au kwa taifa zote na lugha zote wanaokatika katika dunia yote, kwa sababu yeye ndiye alikuwa boss. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye alikuwa top, anayeweza kusikilizwa na dunia yote, anayeweza kusikilizwa na watu wa kabila zote, watu wa lugha zote na watu wa aina zote, watawala, wafalme walikuwa chini ya ufalme wake. Wafalme mbalimbali walikuwa chini ya falme zake. Yaani alikuwa kama amesimama, kama tunavyomwona mwamba mmoja anaitwa mfalme wa wafalme. Kwa sababu katika mataifa mengine kulikuwa na wafalme, lakini wale wafalme wote walikuwa chini ya ufalme wake. Huo upako uwe juu ya mtu mmoja asubuhi ya leo. Hiyo neema iwe juu ya mtu mmoja siku ya leo. Na yupo mwenye kuwafanya watu wawe chini ya mamlaka yako ya ajabu. Anaandika waraka, anasema Mfalme Nebukadneza kwa watu wote wa kabila zote wa mataifa yote, kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme wa dunia yote.